Leo katika pitipiti zangu za hapa na pale ndani ya Kilifi County nakutana na msanii mtajika, pia ni miongoni mwa wafalme wa mziki wa Mwanzele. Sio mwingine ila ni msanii Charo Mboko almaarufu kama Bezi wa Mboko. Nilikuwa na ari ya kukutana na msanii huyu. Hii ni baada ya kusikiliza wimbo wake wa Maishani Mimi Charo. Hii imenilazimu kusafiri hata kufika kijiji cha Mere kilichoko Ganda Malindi ili niweze kukutana naye, pia nijue kama ujumbe aliokuwa anaotoa kwenye wimbo wa Maishani ni wa ukweli ama ni sanaa tu.
Ulianza lini mziki?
Hawa ni zamani sana. Nimeanza mwaka wa 68.
Pengine ni baadhi ya waimbaji gani ambao walikufanya ukavutiwa sana na usanii ndo ukaanza kuimba Mwanzele?
Mimi ilikuwa ni niliwapata watu wengine walikuwa wanaimba. Mmojawapo alikuwa hapa Mera anaitwa Odoa Mumba, na mwingine nikampata Binihare, mwingine nikampata Nyerere, Kitsao wa Shombo. Kwa hivyo ule mziki ukanivutia sana mpaka nikajipata niko ndani. Na nilipoanza ingia sasa na mimi nikaanza kutoa pole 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 mpaka nikaingia kasi. Nyimbo zangu ni nyingi sana, zaidi ya 1000 mimi niliimba.
Kwa hivyo umeimba nyimbo zaidi ya 1000 nzima.
Zaidi ya 1000 nzima.
Oh, na kuna nyimbo ambayo watu wengi wameisikiza, hii nyimbo imewapendeza, lakini hata mimi nilipoisikiza nikasema ni lazima nitamtafuta huyu msanii Bezi wa Mboko ili nizidi kumuelewa zaidi, kwa sababu ile nyimbo uliimba Maishani. Hebu tuimbie kidogo ndo nijue, alafu ndo tuendelee na hii mahojiano yetu.
Ile nyimbo niliimba kwa sababu nikiangalia hivi ni kama naumia. Ndio mimi nikaimba maishani mimi Charo sadima kumanya Mulungu wanumba ewe nikikala chumbe nikiza duniani nikipewa ungoi wa kuimba hangane kazini Maria ninakuha mimi anangu mananzala nikiuya nasengenywa Mombasa na rekodi namba 12 kazi ya kihuhu nichere na voya voya.
Ni chere na voya voya. Au ni kwa sababu gani uliamua kuimba hii nyimbo ya Maishani Charo, mimi nateseka? Yaani ya kwamba ulipewa kipaji ama talent ya kuimba, lakini sasa unaenda kwa matanga unashiba wewe, ukirudi unateseka, si ndio? Katika hii nyimbo kwa sababu gani ulifikiria ndio ukaamua kuimba hii nyimbo?
Nimefikiria kwa sababu niliona kuna watu wanaimba lakini wananuka, lakini mimi najipata niko pale pale. Kwa hivyo nikaona ni kama nanyanyasika yani. Watu kama hao wetu wakikuita kwenye muziki huwa wanakupatia kula tu peke yake, lakini hawakupatii pesa. Yaani ni wastareheshe tu, lakini hakuna kitu wanakupatia, ni kula peke yake.
Kwa hivyo ukienda kwa matanga unakula, mnapewa pombe, mpewe mbuzi, mnapewa
Mbuzi, tunapewa pombe, mbuzi na sima nyingi.
na sima nyingi
Pengine hata hiyo tikiti hamtapata, mtarudi na mguu.
Alafu ukifika nyumbani watoto
Kufika nyumbani watoto hawana chakula, wewe umeshiba, lakini sasa umeshibia huko, hata pengine ukirudi hapo nyumbani utakuwa pengine njaa imekupata tena.
watu sasa unabaki kuchekwa.
Nabaki kucheka, maanake nimemaliza kama siku mbili tatu siko nyumbani, lakini nimerudi tu mimi, nimepeleka tu sifa za bure yani. Kwa hivyo ndo kilio changu hicho.
Kwa sababu gani uliamua kuimba ya kwamba Mombasa ulirekodi namba 12 ambayo ilikuwa ni kazi ya kitupu?
Kule Mombasa nilikuwa nikirekodi napata tu pesa kidogo, ninagawanya na wale wenzangu, basi huwa ndio sore tayari hivyo. Ile mali yote inabaki kwa ule mtu. Basi nikaifuata hivyo hivyo mpaka hizi rekodi 12. Hata saa hii watu wanauza, lakini mimi nimebaki hivi hivi.
Anatajika. Kwa Kwa hivyo unataka kuniambia mziki wewe hauja kufanyia kitu chochote, pengine hauja kujengea nyumba wala hauja kufanyia chochote, kununulia hata kuku wa kufuga ama mbuzi.
Hakuna chochote licho nacho, angalia hiyo nyumba vile ilivyo. Lakini kiusanii mimi nimeonekana siku nyingi sana, na kuna watu wananipenda, lakini wengine ni wale wananiumiza, wananipenda lakini wengine wananiumiza.
Kwa hivyo wewe unataka kuniambia wale wanaokurekodia miziki ndo wanatajirika hao kutumia kipawa hii, talanta yako hii, kipawa yako, na wewe mwenyewe unaishi maisha hohehohe kama vile tunavyoona, ni kama pale tunaona unalala nje kabisa.
Vivyo hivyo basi ndivyo vilivyo. Nikichukua hiyo mziki nikumpatia mtu, ule mtu sasa yeye anauza kivyake, mimi huwa nabaki hivyo hivyo. Inabaki ile sifa tu ya bure, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea kuhusu mapato.
Kila siku wanakwambiaje huwa?
Huwa wanakuambia sisi usife moyo, maanake tunakutangaza wewe.
Sasa kutoka mwaka elfu
Mwaka wa 68 mpaka saa hii
wanasema bado wana
bado wananitangaza. Sasa kufikiria hivyo basi mimi nimejitangaza tayari, lakini wao wanasema wananitangaza. Kwa hivyo wao ndo wanakula wao. Hakuna kitu.
Na pengine ungeambiaje hii kaunti ya Kilifi ambayo imeamua kusimama pengine na wasanii, kama we msanii ungetaka kuiambiaje kaunti ya Kilifi, hasa gavana aliyeingia kwa sasa, ungemwambiaje yeye kuhusu wasanii ama watu wenye vipaji?
Mimi namwambia huyo gavana kwamba tuangalie sana sisi. Kwanza mimi wakati kama umuri pia unaenda, ikiwa mimi nitaweza niende bila kuonekana kitu chochote cha muziki hapa nyumbani, nitakuwa nimedhulumika. Kwa hivyo naomba huyo gavana angalie sana mambo ya wasanii, sije wakatuacha nje.
Hii ndo nyumba ya msanii wako Charo Wamboko, ama ukipenda Bezi wa Mboko anayoishi. Maana ni msanii ambaye ameimba nyimbo nyingi, nyimbo ambazo zimekuwa zikichezwa kila pahali unapoenda, lakini maisha yake bado yako chini. Kwa hivyo mtazamaji, unaweza kumfanyia chochote msanii wako unayemwenzi ukipenda, naye pengine atakushukuru pengine, ama vipi?
Kabisa. Na mimi pia nataka hivyo, kama wanaona ile shida yangu waniinue niwe kama wengine na mimi.
Kwa sababu.